Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ehe, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Juni 11 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ya siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Wamachinga, gazeti la Nipashe, pasipo kusahau gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanahabari, gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Mzalendo, lakini lipo gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kusahau gazeti la Majira na gazeti la Raia Mwema. Moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti bora la michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa tofauti ikionyesha mashabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia linaonekana gari hapa ambalo lilikuwa likisherehekewa ubingwa wa NBC Premier League katika msimu huu wa mwaka 2022-2023, lakini pia naona viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Yanga Afrika katika sherehe za kuweza kupiga ile paredi ya kushangilia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu huu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na katika habari hii inasema mafuriko Yanga Sport Club wasimamisha da, Morrison aliamsha Msimbazi. Yanga Sport Club wasimamisha da, huku Morrison akiamsha Msimbazi. Mastaa tukutane Mkwakwani, Mayele ampa tano Saido kunako ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 11 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii meza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club yakosa kiungo jioni. Simba Sport Club yakosa kiungo jioni. Sheikh Jassim aikomalia Man U. Sheikh Jassim aikomalia Man U. Huku ni Wydad au Al Ahly. Lunyamila ibuka atetea rekodi yake kunako kurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Azam Sports Federation ambako Azam FC atashuka dimbani kuweza kukipiga na Dar es Salaam Young Africa majira ya saa 9 kamili za alasiri huko kunako dimba la Mkwakwani mkoani Tanga katika mchezo wa fainali. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kama ilivyo kunako magazeti mengine. Kuna habari picha hapa ikionyesha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wamefurika katika barabara kadhaa za hapa jiji la Dar es Salaam wakihanikiza na kuweza kushangilia ubingwa ambao waliweza kuupata katika msimu huu wa mwaka 2022-2023. Na msafara huu ulitokea pale airport na ukapita mitaa kadhaa ikiwemo Msimbazi ambako ni mitaa na maskani ya watani zao wa jadi, nazungumzia Simba Sport Club, na hatimaye wakaweza kufika kunako makao makuu ya Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema mapokezi ya Yanga Sport Club ni balaa, mashabiki wafurika kushuhudia kombe lao, wajipanga kwa fainali ya FA, wasema ni wakati sahihi na muda sahihi wa kuweza kutoa makombe yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wafunguka raha wanayoipata hawawezi kamwe kuweza kuondoka kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africa.
Wa mpatano rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said kwa kile na yale mafanikio ambayo ameweza kuyapata kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Engineer Hersi afunguka, huu ni mwanzo katika msimu unaokuja watafanya balaa zaidi. Kunako kurasa 9 na kurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Mgunda tutajipa deni msimu ujao. Mgunda tutajipa deni msimu ujao. Ni mara baada ya kuweza kuondoka Kapa katika msimu huu wa mwaka 2022-23, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kupeleka nguvu kunako msimu mpya wa mwaka 2023-24 na wameweza kutoa ahadi kwa wapenzi mashabiki pamoja na wanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Habari nyingine kunako gazeti hii inasema Pogba kutimkia Uarabuni. Pogba kutimkia Uarabuni kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako gazeti la Mwanahabari siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na kombe, Engineer Hersi Said. Lakini pia katika upande wa pili huku unamuona mchezaji hatari kunako kikosi cha Yanga Sport Club na kipenzi cha wanayanga, namzungumzia mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele akiwa ameinua kombe katika moja ya matukio ambayo yaliweza kutokea hapo jana katika zile sherehe za kuweza kuhanikiza ubingwa. Na habari hii inasema sherehe za ubingwa Yanga zafana, sherehe za ubingwa Yanga zafana, wafunga mitaa wafunga barabara walisimamisha jiji la Dar es Salaam kwa masaa kadhaa. Afrika imeona ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa soka wajitokeza kwa wingi kuweza kupamba hizi sherehe ambazo zilianzia pale katika viwanja vya airport ya kimataifa ya Mwalimu JK Kambarage Nyerere, na moja kwa moja kupita katika mitaa kadhaa ya jiji la Dar es Salaam, na wakipita kunako mitaa ya Msimbazi na wakaweza kumalizia kunako mitaa ya makao makuu ya Dar es Salaam Young Africa. Waarabu wanyatia Mayele, Waarabu wamnyatia Mayele. Kunako ukurasa 9 ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine kunako gazeti la Mwanahabari inasema bodi ya ligi waingilia kati ubishi wa Mayele na Tibanzoki za bodi ya ligi waingilia kati ubishi wa Mayele na Saido Tibanzoki za kuelekea katika tuzo za ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu mwaka 2022-23. Nani ambaye anapaswa kuwa mfungaji bora iwapo wachezaji wote wawili wameweza kufanana na kuweza kufunga magoli sawa? Hapo kesho kutwa ndiko ambako siku ya kuweza kuzigawa hizi tuzo, nani ambaye ataenda kuibuka mfungaji bora, basi tuweze kusubiri. Na habari nyingine inasema Yanga yazidi kuvutia mastaa, Yanga Sport Club yazidi kuvutia mastaa. Mario pamoja na Rayvanny wapiga show kubwa huko kunako mitaa ya Jangwani, wananchi wafurahi, mashabiki watetema. Kunako kurasa 9 wa gazeti ni Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na mizuka, akiwa na shangwe, akiwa na morali hali ya juu katika mapokezi ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa na ubingwa hapo jana kutokea pale airport. Na habari hii inasema mapokezi ya Yanga yafurika Dar es Salaam, mapokezi ya Yanga yafurika Dar es Salaam. Twiga Stars yajiandaa kuivaa Zambia. Twiga Stars yajiandaa kuivaa Zambia katika ukurasa 24 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Wamachinga ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikao cha bodi ya wakurugenzi Simba Sport kufanyika leo hii da kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na hili gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha Fiston Kalala Mayele na msafara mzima wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika hapo jana katika mapokezi ya ubingwa, na habari hii inasema mapokezi ya ubingwa, kombe la Yanga yafunika, mapokezi ya ubingwa, kombe la Yanga yafunika. Rais Mwinyi kuongoza Olympic Ujerumani, Rais Mwinyi kuongeza Olympic Ujerumani. Watoto wa tuzo watoro tuzo za TFF kuweza kupewa adhabu, watoro tuzo za TFF kupewa adhabu. Na Rioni azungumza Messi Inter Miami. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Champion. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Champion leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele pamoja na Joyce Lomalisa, waziri wa maji huyu wengi wanapenda kumuita hivyo, na habari hii inasema matajiri wa mafuta wampigia simu Mayele, matajiri wa mafuta wampigia simu Mayele, na vigogo wa Saudi Arabia wakala wake ahusishwa na matajiri wa Saudi Arabia au matajiri wa mafuta hawa ni Waarabu pasipo na shaka. Tunaona Mayele kuweza kwenda kule kunako timu za Waarabu. Hili sakata limeweza kupamba moto, huenda katika msimu wa mwaka 2022-2023 tusiweze kumshuhudia kunako ligi kuu Tanzania bara akiweza kutetema. Kunako ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Champion linaandika kibabe sana Saido amfanyia kitu mbaya Mayele, kibabe sana Saido amfanyia kitu mbaya Mayele. KMC Mbeya City hao playoff, KMC Mbeya City hao playoff. Mwenyewe atoa tamko zito Yanga Sport Club, wasema ni wakati wa kuweza kutua tena ubingwa wa Azam Sports Federation. Kiungo Mkameruni akataa ofa nono atue Simba. Kiungo Mkameruni akataa ofa nono ili aweze kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa wa 9 na ukurasa wa 21 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha na ikiwaonesha wabunge kadhaa wa bunge la Tanzania, na habari hii inasema bunge limebariki lapitisha azimio la mchakato wa uwekezaji wa bandari ya Dubai Port, huku likitoa tahadhari mikakati kama hiyo. Profesa Mbarawa afafanua hoja alizozitia shaka. Wadau washauri Mbowe azusha mjadala. Kunako ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na wanaonekana baadhi ya wabunge kadhaa hapa ambao waliweza kutoa michango yao hapo jana, na wadau wa mshauri mbunge Ngara wadai joto la uchaguzi limeanza. Katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shangwe la Yanga da lafunga mitaa, shangwe la ubingwa wa Yanga Dar es Salaam yafunga midaa, wafunika baadhi ya mitaa. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika washerehekea na wanaonyesha ukubwa wa timu ya Yanga Sport Club. Katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kwa ndani zaidi. Usiyofahamu kuhusu mmiliki wa Precious Air, usiyofahamu kuhusu umiliki wa Precious Air katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapya mhubiri anaye nasa akitibu wagonjwa kanisani, mapya ya ibuka mhubiri aliyenaswa akitibu wagonjwa kanisani. Zitto ataka nguvu wekezaji kwenye kilimo cha pamba. Zitto Kabwe ataka nguvu katika uwekezaji wa kilimo cha pamba. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, na katika gazeti hili linasema kanisa ilivyobambwa ikitibu kwa maombi. Kanisa ilivyobambwa na tiba kwa maombi lina wodi ya sayansi ya udongo, wagonjwa maarufu kwenda hospitalini, magonjwa na wagonjwa kwenda hospitalini wapigwa marufuku. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, nairudia tena hii habari, kanisa ilivyobambwa na tiba kwa maombi, kanisa ilivyobambwa na tiba kwa maombi lina wodi za nyasi na udongo, wagonjwa marufuku kwenda hospitalini. Kama unavyo habari picha hapa, kuna habari picha hapa zikionyesha nyumba za manyasi, lakini hivi unaambiwa ni nyumba pamoja na wodi. Hapo hapo kuna kanisa wamepiga marufuku waumini kwenda kanisani, kwenda hospitalini, kwenda kutibiwa. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vuta ni kuvuta, Spika Mdee azimi uendeshaji wa bandari. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanandoa vikongwe walilia fidia nyumba ya kubomolewa. Wanandoa vikongwe walilia fidia nyumba kubomolewa. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanzilishi wa Precious Air afunguka, asema mengi ambayo wewe huyajui. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukigeuka kando gazeti la Nipashe sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha spika wa bunge la Tanzania namzungumzia Tulia Ackson, na habari hii inasema bunge la pitisha azimio la makubaliano ya Tanzania na Dubai. Bunge la pitisha azimio la makubaliano ya Tanzania na Dubai. Wabunge watoa hofu wananchi juu ya uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Neema ya mapato kuongezeka kwa ajira, ufanisi bandarini kunukia. Rais Dr. Rais Samia, Profesa Makame Mbarawa kuwasha wazushi, kuwashangaa wazushi, wasichana vinara kwa maambukizi ya VVU. Kuna habari picha hapa ikimuonesha spika wa bunge, lakini habari nyingine kutoka kwa gazeti hili inasema wasichana ndio vinara katika maambukizi ya VVU. Nape awakosoa wanaojaribu kurudisha nyuma jitihada za Rais Samia. Mongella awataka viongozi wa vyama vya ushirika kuweza kuacha tabia ya kuweza kuanzisha migogoro. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo siku hii leo. Kuna habari picha hapa ambayo inasema bunge la ridhia ubia wa bandarini, bunge la ridhia ubia wa Dubai na Tanzania bandarini. Kamati ya bunge ya shauri mikataba yenye tija, wadau waunga mkono, wataka tahadhari ichukuliwe. Dr. Tulia atuma ujumbe kauli zisizo za kizalendo. Mpango ataka familia ziepuke migogoro ili kuweza kulinda watoto. Serikali yabainisha manufaa 14 kuchangia asilimia 62 katika bajeti ya serikali, huku Samia asimulia mmiliki wa Precious Air. Ruby afariki, Ruby Afrika yavunja rekodi mauzo ya New York. Ruby Afrika yavunja marekodi mauzo ya New York. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo, ukurasa 10, ukurasa 21 na ukurasa 12 ndiko ambako habari zote hizi zimeweza kuandikwa huko. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Wamachinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Profesa Mbarawa, na habari hii inasema Profesa Mbarawa afunguka, ni kisiki cha mpingo. Profesa Mbarawa ni kisiki cha msingo, apangua hoja dhaifu za waliokuwa wakipotosha umma. Sakata la DP World, asema hakuna uzushwaji wala ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam. Wabunge Ahidi kutoa elimu kwa wananchi juu ya faida ya uwekezaji bandarini. Amtaja Rais Samia kama mzalendo mwenye dhamira ya dhati katika kuweza kukuza uchumi wa Tanzania. Katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika RC Dodoma ateta na Wamachinga, RC Dodoma ateta na Wamachinga, ajadiliana na hasara changamoto za biashara kwa ujumla. Pia atoa rai kuwataka kuendelea kulipa kodi kwa serikali. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi ampigisha naibu CAG Zanzibar. Nape atema nyongo bungeni, akerwa na maneno ya kibaguzi kutokana na wanasiasa. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, na habari hii inasema uamuzi wa kidemokrasia, uamuzi wa kidemokrasia bunge ya ruhusu azimio la ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Dubai katika uwekezaji wa bandari wa bunge wajadili kwa uwazi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aonyesha umahiri wa kuweza kulicontrol na kuweza kuonesha umma nini ambacho msimamo wake ameweza kusimamia mpaka swala hili limeweza kukamilika, lakini pia aliweza kutetea haki na kuweza kuonesha elimu kwa Watanzania ambao bado wanahisi kuna upigaji kunako swala hili. Habari nyingine katika gazeti hili nasema wapotoshaji swala la bandari wakaangwa, wapotoshaji swala la bandari wakaanga. Dr. Rais Samia amlilia Sharima wa Precious Air. Dr. Rais Mwinyi amlilia Sharima wa Precious Air. Dr. Mpango ataka familia zitatue migogoro kimya kimya. Faida za kunywa maji safi asubuhi. Wa Tanzania waweka rekodi kiwanda cha gesi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mzalendo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu nasema bunge lapitisha azimio kuhusu mkataba na DP World. Bunge lapitisha azimio kuhusu mkataba na DP World. Kamati ya shauri mikataba inayosainiwa itaje muda na utekelezaji wake. Waziri asema ulinzi usalama bandarini kusimamiwa na serikali. Kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Halima Mdee ang'aka sakata la mkataba wa TPA na DP World. Dr. Mpango atembelea kituo cha watoto yatima KKT Kimara, huku TLC waingilia kati sakata la ukodishaji wa bandari. Kunako ukurasa 22, ukurasa wa tatu wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali chini ya hili neno, chini ya hii video kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe kwa maneno mekundu. Tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utakuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa siasa, michezo pamoja na habari za kijamii. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante kwa muda wako ambao uliweza kuutenga kuweza kusikiliza nusu saa ya nguvu ya dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Bwana, mimi naitwa Baba Paroko Martin Sanga. Huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za magazeti. Tukutane hapo kesho, lakini endelea kufuatilia na kutazama vipindi vinavyoendelea katika channel hii. Asante na kwaheri.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now